Sawa hapo, sawa hapo. Pita, pita. Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Subiri kwanza. Okay.
Njofu bomba! Jamani, mbona siwasikii vijana? Nasikia wanawake peke yao. Vijana nguruma! Mshikamano oye! Mama Samia safi! Kwa wale ambao wanifahamu kwa majina, naitwa Agnes Matthew Marwa, ambaye mimi huwa mnanisikia mtoto wenu wa Nyakato, mtoto wenu mwenyewe aka Agnes Kadagaa. Leo nimefika kwenu kwa ajili ya kumnadi kijana wetu Njofu. Ndugu zangu, leo tumekuja kwenu kwa heshima na taadhima kwa ajili ya kuwasihi, maana huyu Njofu sio mgeni kwenu, ni mgombea ambaye tayari mlikwisha mjaribu. Kwa muda mliokwisha mjaribu, kazi zake mmeziona, mmemjaribu na yeye kesha wajaribu. Na waomba na kuwasihi sana ndugu zangu, mama zangu, baba zangu, dada zangu, wadogo zangu, wale ambao wote mmeshakuwa na kichinjio cha kwenda kupiga kura, nendeni mkamchague Njofu. Nasema mkamchague Njofu kwa sababu sasa hivi kwa wale ndugu zetu wanaopitisha chokochoko chini chini, hamuendi kumchagua mtu. Sasa hivi mnakwenda kukichagua Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi miko yetu ni mafiga matatu, mafiga matatu oye! Kwa hiyo kwa wale wanaopita huko wakidhani kwamba leo mnakwenda kumchagua Njofu, hapana. Leo mnakwenda kukichagua Chama cha Mapinduzi. Wanaodhani leo mnakwenda kumchagua Mgore Miraji, hapana. Leo mnakwenda kukichagua Chama cha Mapinduzi. Wale wanaofikiria kwamba wanakwenda kumchagua tu Mama Samia, hapana, mnakwenda kukichagua Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mkienda kusema kwamba eti hapa tunaenda kumkwamisha Mgore, mmeenda kukikwamisha Chama cha Mapinduzi, sio Mgore. Mtakaosema mnakwenda kumshika miguu Njofu, mmekwenda kukishika miguu Chama cha Mapinduzi. Niwaombe ndugu zangu, twendeni tukatoe kura kwa mafiga matatu ya Chama cha Mapinduzi. Hiki chama kimetufanyia mambo mengi sana mkoa wa Mara, lakini Musoma mjini kwa ujumla, nyinyi ni mashahidi, tumefanyiwa mambo mbalimbali. Tuna umeme, tuna maji, wapendwa wangu, tuna miundombinu mizuri. Kwa wale wakina mama ambao wamekwisha pata 10%, mmekwisha zifaidi, mmeziona. Lakini mama yetu Samia Suluhu Hassan anafanya mambo mengi sana ambayo hayana kificho hata kidogo. Twendeni tukatoe kura kwa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya maendeleo yetu. Ndugu zangu wana Musoma, niwaombe sana, hata nyinyi ukiwa na watoto wako watatu, mtoto mmoja akienda kazini, akirudi mara kakubebea ndizi, akirudi mara kakubebea machungwa, ukifika mara kakupikia haraka haraka. Hayo yote si ni mambo mema jamani? Lazima umpende. Na sisi hatuna kitu cha kumuonyesha rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan zaidi ya kumpa kura nyingi za kishindo. Samia oye! Na kibaya zaidi ndugu zangu, lazima tusemane. Katika mikoa yote, mkoa wa Mara kila siku umekuwa ni mkoa wa mwisho kutoa kura kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa nini kila siku tuwe wa mwisho? Kwani sisi hatuoni wivu mama anapoishia Mwanza?
Sisi hatuoni wivu mama kila siku anapoenda sehemu nyingine anarudi mara mbili mbili. Sio kama anarudi eti tu kwa sababu anapenda kurudia pale, lakini na yeye anakumbuka, lakini anaona kama umewekwa madarakani. Hata mimi kuna wamama walionichagua hapa, ndugu zangu. Kama mtu kakuchagua, ukijikata tu hivi lazima uongee naye, ukijigeuza tu lazima uonane naye, ukirudi tu ukitoka sokoni lazima umkumbuke, ah, kuna fulani. Huo ndio ukweli, wanadamu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, na kama tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, Mwenyezi Mungu anapenda kupendwa, na sisi pia wanadamu tunapenda kupendwa. Kupendwa oye! Hakuna cha ziada tutakachomtendea mama yetu Samia Suluhu Hassan au kukitendea Chama cha Mapinduzi zaidi ya kutoa kura za kishindo kwa Chama cha Mapinduzi. Na sio tu kutoa kura za kishindo, kutoa kura kwa mafiga matatu. Mgole mnamjua, ni mdada jembe, ni mdada mpiganaji. Bahati nzuri jamani, miaka 5 ni michache sana. Kwa wale ambao hawaamini, si tumpeni tumjaribu. Mgole oye! Twendeni tukamchague. Mama zangu nawaona hapa mmejaa, na nyinyi mna watoto wa kike. Mgole ni mtoto wenu. Nendeni mkawaambie baba zetu, sisi tumekuwa tukiwachagua miaka yote. Safari hii na sisi Musoma mjini tumebahatika kumpata mwanamke aende na yeye akawe mbunge wa Musoma mjini. Sijasikia kelele kwa mwanamke mwenzetu.